Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Fasalawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia channel yetu hii Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kama tulivyoahidi kwamba ndani ya kipindi hiki ambacho tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na hadi kuingia kwake, tutakuwa tuna kipindi kipya kinachoitwa Fiqhul Itikafi, sambamba na mkarara ambao tutakuwa tunaendeshea kipindi hicho unaitwa Fiqhul Itikafi, kama vile ambavyo unaonekana ndani ya muda huu. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na makusudio ya kuendesha kipindi hiki ni kutoa mwongozo kwa kila yule ambaye atakuwa anataka kuitakifu kwa popote pale alipo, au sawa kwenye itikafu hii ambayo tunaitangaza kuja kufanyika hapa insha Allah kuanzia mwezi 20 Ramadhani, aingie kwenye itikafu yake akiwa anauelewa kamili, na isiwe kaingia kwenye ibada hiyo kwa njia ya kubahatisha. Kwa hiyo ni vyema kufuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, na hata kupata mkarara wenyewe ili kufaidika zaidi. Insha Allah kheri kubwa itapatikana juu ya hilo. Na leo tunaondokea kwenye kipindi namba 2, tukiondokea kwenye ukurasa namba 3 kwenye mlango Makasidul Itikafi. Kipindi chetu namba 2 kitakuwa kina mlango unaosema Makasidul Itikafi, makusudio ya kuitakifu. Kwa sababu bila makusudio, yani bila malengo, hufiki kwenye lile linalokusudiwa. Lakini ujue kwamba mimi ninaitakifu msikitini, lengo ni nini? Na tunasema hivi, ilam ya akhi almuslimu, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna maqsuda al-itikafi, hakika makusudio ya kukaa msikitini, yani kuitakifu kwa lugha ya Kiarabu, makusudio ya itikafu ukufu alqalbi, ni kuuzuia ule moyo ala Allahi taala, juu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa jam'uhu alaihi, na kukusanya ule moyo juu ya Mungu mtukufu, ukawa moyo unafikiria Mungu tu, wala sio mambo mengine. Wal khalwatu bihi, na kukaa faragha pamoja na Mungu. Wal inqita'u, na kujikata kabisa, ni kujiondosha, anil ishtighali bil khalqi, kutokana na kujishughulisha na viumbe wa Mungu, kwamba labda kuitakifu kukawa ni sawa na kukaa sokoni, bali wal inqita'u, na kujikata, anil ishtighali bil khalqi, kutokana na kujishughulisha na mambo ya viumbe. Wataqarrubu ila Allahi, na kujikurubisha kwa Mungu. Wal ishtighalu bihi wahdahu, na kujishughulisha kwake yeye pekee subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni wa kwake na kutukuka. Tumefahamiana eh? Bihaithu, kwa namna ambayo yasiru dhikiruhu, utakuwa utajo wake, yasiru dhikruhu, utakuwa utajo wake yule mwenye kuitakifu, wa hubbuhu, na mapenzi yake, ilaihi, ni kwa Mungu tu, anamtaja Mungu na mapenzi yake yako kwa Mungu tu. Wayasiru lhamu, na ikawa ile hamu, kulluhu bihi, hamu yake yote iko kwake, kwamba hamu yake yule mwenye kuitakifu yote bihi, iko kwake yeye Mungu, kwa maana anatamania mazuri ya Mungu, nayo ni pepo. Walkhawatiru kulluha, na mawazo yake yote, bidhikrihi, yako kwenye kumtaja yeye. Watafakuru, na kufikiria, fi tahsili mardhatihi, katika kuzipata radhi zake. Wama yukaribu minhu, na kile kinachokurubisha kwake yeye. Watafakuru, na kufikiria, fi tahsili mardhatihi, katika kuzipata radhi zake. Wama yukaribu minhu, na kile kinachokurubisha na kile kitakachomkurubisha kwake yeye. Fayasiru unsuhu billahi, na iwe kizungumzo chake ni Mungu, badalan an unsihi bilkhalqi, badala ya kizungumzo chake kuwa na viumbe. Kwa maana akisoma Qur'ani ndo anazungumza na Mungu, akileta adhkari anazungumza na Mungu. Kwa hiyo fayasiru unsuhu, uwe kiwe kizungumzo chake billahi, ni kwa Mungu tu, badalan an unsihi bilkhalqi, badala ya kizungumzo chake na viumbe. Fayuidduhu bidhalika, ajiandae kwa hilo. Fayuidduhu bidhalika, ajiandae kwa hicho kizungumzo kwa yeye Mungu. Liunsihi bihi yauma alwahsha, kwa ajili ya kuzungumza naye siku ile ya upweke, fil kuburi, katika kaburi, hina la anisa lahu, wakati hapana mzungumzaji mwingine kama si yeye. Fayuidduhu bidhalika, ajiandae yeye kwa fayuidduhu bidhalika, ajiandae yeye kwa kizungumzo hicho, liunsihi bihi yauma alwahsha, kwa kuzungumza naye Mwenyezi Mungu siku ile ya upweke, yani siku ya kivuvu, fil kuburi, katika kaburi, hina la anisa lahu, pale ambapo hakuna mzungumzaji kwake yeye. Kusudio kwamba zile amali atakazozifanya ambazo siku kaburini zitakuwa ni kiumbe ambacho ndo atakuwa anazungumza nacho, iwe ndiyo fikira yake, kwa sababu unapofanya amali hizi njema unaunda rafiki. Tumefahamiana eh? Unaunda rafiki mwema ambaye atakuja kuwa ndiyo mzungumzaji wako kaburini. Zile amali njema zile, ukiingizwa kaburini na kufukiwa na watu kwenda zao, basi mara tu yule maiti atamuona mtu mweupe sana, kama ni mwema, yani mwenye bashasha, mwenye furaha, mwenye kunukia. Yule maiti atamuuliza yule mtu, wewe ni nani? Na kuona uso wako ni uso wa mtu mwenye kuja na furaha, na kuona uso wako ni uso wa mtu mwema. Yule mtu atamwambia kwamba furahi, mimi ndiye amali zako njema. Kwa hiyo iwe huyu mwenye kuitakifu fikira yake iko huko tu, ajiandae kwa zile ibada anazozifanya kwa ajili ya kizungumzo chake bihi, kwake yeye, yauma alwahsha, siku ya upweke, Fil kuburi, katika kaburi, katika makaburi, kwamba watu watakuwa wako na kivuvu. Hina la anisa lahu, wakati hakuna mzungumzaji yoyote kwake. Zile amali zake ziwe ni kiumbe ambacho kitakuwa naye na ndicho kitakachokuwa mzungumzaji wake mpaka siku ya Kiyama. Mfahamiana eh? Wa min maqasidi al-itikafi, na katika makusudio ya kuitakifu kadhalika vile vile, tahsilu lailatil qadri, ni kuupata usiku mtukufu, watafarrughu, na kupata nafasi, fi lailatiha, katika usiku wake, litaati, kwa kufanya amali za taa, kuswali, kusoma Qur'ani, kuomba dua, kutubia, kuleta istighfari na kadhalika. Waluzumu libadati alkhassa, na kujilazimisha na ibada special, yani ibada maalumu siku ile, usiku ule wa Lailatul Qadri, akiwa ameitakifu msikitini. Waluzumu libadati, na kujilazimisha na ibada alkhassa zilizohusishwa, kwamba ni muhimu azifanye ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, tena akiwa ameitakifu. Mina salati, nayo ni kuswali, wa qiraati alqurani, na kusoma Qurani, wa dhikri, na kuleta dhikri, wa duai, na kuomba dua, wal istighfari, na kuomba msamaha kwa Mola wake, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, mimma yuslihu alqalba, katika yale yatakayoutengeneza moyo wake, min alkurubati, katika vile vikurubisho kwa Mungu, min alkurubati, katika mambo ya kujikurubisha kwa Mungu, wa taati, na taa, wa husni alakhlaqi, na tabia njema, wa nahwi dhalika, na mfano hayo tuliyoyataja, ambayo atapata nafasi kuyafanya ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Mimma yuslihu alqalba, katika yale yanayotengeneza moyo, min alqurbati, katika mambo ya kujikurubisha kwa Mungu, wa taati, na ya taa, wa husni alakhlaqi, na yale ya tabia njema. Na husni alakhlaqi ni mambo mengi tumefahamiana, eh? Ikiwemo hata hiyo kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kumsalia Mtume ni katika mahasinul akhlaq. Kwa hiyo miongoni mwa makusudio ya itikafu ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile ni kuupata usiku wa Lailatul Qadri. Kwa vile we umekaa kambi, kwa vyovyote utakuwa unajitahidi tokea mwezi 20, unajitahidi kuomba dua na nini mbalimbali, utakuwa unakwenda nao mwezi nini, utakuwa unakwenda nalo 10 vizuri, linalotarajiwa kwamba hutokosea kheri ya usiku huu wa Lailatul Qadri. Tumefahamiana eh? Haya, mlango unaofuata unasema fadhlul itikafi, fadhila za kuitakifu. Tumefahamiana eh? Fadhila za nini? Za kuitakifu. Rawa Tabarani, amepokea hadithi Imamu Tabarani. Rawa Tabarani, amepokea hadithi Imamu Tabarani, wal Hakimu, na Imamu Hakimu, wal Baihaqi, na Imamu al-Baihaqi, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas awawie radhi Mwenyezi Mungu wawili hao. Qala, akasema Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, man itakafa yauman, mtu mwenye kuitakifu siku moja, ile moja tu, ibtighaa wajhi llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, akaitakifu masaa 24. Jaala Allahu bainahu wa baina nnari, atafanya Mwenyezi Mungu baina yake na moto, atafanya Mwenyezi Mungu baina yake yeye na baina yake yeye na moto, thalatha khanadiqa, mahandaki matatu. Kullu khandaqin, kila khandaki, abada, lina umbali, mimma baina alkhafiqaini, palipo kati ya mashariki na magharibi. Kwa maana atakuwa mbali mwenye kuitakifu kutokana na kuugusa nini? Moto. Hii hadithi dhaafahu al-Albani, ameisema kuwa ni hadithi dhaifu Imamu Albani. Sasa kitu cha kuzindua ni hiki: mtu kulipa thawabu hailazimishi kwamba hadithi iwe ni sahihi. Tunafahamiana vizuri hapo? Kwa sababu watu wengi akisikia hadithi dhaifu tena labda huona kama maneno ya vigogoni. Hadithi dhaifu inakuwa haikukamilisha masharti matano ya kuambiwa ni sahihi, wala haikukamilisha masharti manne ya kuambiwa kwamba ni hasan. Kwa sababu hadithi ili iwe ni sahihi, basi iwe na masharti matano. Dhabtu ruwati, udhibiti wa wapokezi unazingatiwa. Kwanza, itiswalu sanadi, kushikamana kwa sanadi yake, wale watu wapokezi wa hadithi wameshikamana. Alafu udhibiti wa wapokezi, adalatu ruwati, uadilifu wa wapokezi, adamu shudhudhi, ile hadithi ikosekane kujitenga kwamba hadithi kama ile ni moja tu. Tumefahamiana kwamba imekhalifu riwaya za wakweli. Alafu wa adamu illa, na kukosekana kuwa na ila. Hili ni somo la mustalahul hadithi. Hiyo itakuwa ni hadithi sahihi na masharti matano, na itazingatiwa ni hadithi hasan pale ambapo imepunguka tu khafa dhabtu arwati, pamepunguka udhibiti wa wapokezi umekuwa ni mwepesi kidogo. Ikishuka hapo ndo inakuwa dhaifu. Sasa kuna dhaifu na dhaifu njida. Dhaifu, jumhurul ulamai wanasema hadithi dhaifu inajuzu kuifanyia kazi muda wa kuwa ule udhaifu wake sio mwingi sana, na muda wa kuwa haihalalishi ile hadithi dhaifu, haiwi ni hoja kwamba unahalalishia halali au unahalalishia la halali, kama ndo unatoa dalili kitu fulani halali kwa hadithi hiyo dhaifu haikubaliki, au unasema hili ni haramu lakini kwa kutumia hadithi dhaifu, au ile hadithi si dhaifu ili ifanyiwe kazi isishikamane na maswali ya sifa za Mungu. Lakini ikiwa inahimiza maneno mengine, mambo mengine tu, inatoa fadhila, ukifanya hivi unapata hili, ukifanya hili unapata hili, ifanyie kazi, kwa sababu kuandikiwa thawabu, yani kupata kheri, hakulazimishi hadithi iwe nini, iwe sahihi. Kwanza kuhusu usahihi na udhaifu ni jitihada za binadamu, si kwamba mtume mwenyewe ndo kasema hii sahihi, hii dhaifu. Yawezekana huyo mtu kwa neno hili hakudanganya, lakini sifa yake ni uongo. Kwa hiyo ile hadithi huachwa na hushuka daraja. Sasa yawezekana iliyoambiwa ni sahihi ni jitihada za binadamu, ikawa kumbe ndo dhaifu, na ile dhaifu ikawa ndiyo sahihi. Na ndio ukaona baadhi ya wanazuoni wengine wanasema dhaifu, wengine wanasema sahihi, hadithi hiyo hiyo wengine wanasema hasan. Ni jitihada. Kwa hiyo fadhila hizi tulizozitaja zimethibiti kwa hadithi dhaifu, lakini kama ni katika fadhailul amali basi inajuzu kufanyia kazi, na ndiyo kauli jumhuri ulamai kwamba hadithi ikiwa dhaifu ifanyie kazi hata kama siku moja, usije ukaidharau.
Wako baadhi ya wanazuoni wamejilazimisha wao, ikiwa dhaifu basi wanaona hailazim kuifanyia kazi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hadithi inasema man itakafa yauman, mtu mwenye kuitakifu siku moja, ibtighaa wajhi llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, jaalahu Allahu bainahu wa baina nari, atamfanyie Mwenyezi Mungu baina yake na moto thalatha khanadika, mahandaki matatu. Kullu khandaqin, kila khandaki, khandaki ni shimo linalokuwa pana ambalo limekwenda chini kiasi fulani. Abada mimma baina alkhafiqaini, ni mbali zaidi kuliko kati ya mashariki na magharibi. Lakini tunasema hadithi hii dhaafahu al-Albani, ameidhoofisha Imam Albani, yeye kasema ni dhaifu. Tumefahamiana eh? Wal khafiqani, na ile khafiqani almashriq wal maghrib eh? Kuonesha kwamba ukiitakifu ile siku moja basi Mungu anakwenda kuweka mbali na moto baina yako wewe na moto mahandaki matatu, na kila khandaki litakuwa lina masafa katikati yake baina ya mashariki na nini magharibi. Kwa hiyo wallahu aalam, ni jitihada za kibinadamu, lakini hadithi hiyo kaipokea Imamu Tabraniyu na Hakim na Al-Baihaqi. Kwa hiyo wewe kaa itikafu, ikiwa utapata hayo fahuwa, hujapata hayo utapata mfano wa hayo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo usije ukaacha kuitakifu kwamba labda fadhila zile zilizobainishwa zimethibiti kwa hadithi dhaifu. Tumefahamiana. Wakati zipo riwaya sahihi Mtume aliitakifu, hapa patakuwa tu, je, fadhila kama hizi zipo hazipo? Hizo muachie Mungu. Wewe itakifu wakati ni sunna. Tumefahamiana eh? Isi wasiwasi wote. Je, utapata kama haya siku ya Kiyama? Wallahu alam. Wewe jitahidi, umekosa hayo utapata mengine. Tumeelewana vizuri eh? Vile vile warawa Dailamiyu amepokea Dailami ana Aisha kutoka kwa Aisha. Warawa Dailamiyu amepokea Dailami ana Aisha kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, ameradhi Mwenyezi Mungu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man itakafa, mtu mwenye kuitakifu, yani kukaa msikitini kwa ajili ya ibada tu, imanan wahtisaban, kwa imani kamili na kwa kutarajia thawabu za akhira kwamba Mungu akamlipe, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, Mungu atamsamehe madhambi yake yote yaliyokwisha kutangulia. Kadhalika na hadithi hii vile vile ni dhaifu. Imamu Albani amesema kuwa ni dhaifu kwa jitihada yake, wallahu aalam. Lakini tunasema hata ikiwa ni dhaifu, weifanyie kazi, kwa sababu kulipwa thawabu hakulazimishi kuwa hadithi iwe ni nini, ni sahihi. Na ikizingatiwa kuitakifu ni ibada, tena kile cha kupata kikawa kimesihi kama ilivyo au ni kinyume chake, we utakuwa umehodhi tu malipo makubwa. Tumefahamiana vizuri. Wal-itikafu min at-taati al-mustahabba, na itikafu ni miongoni mwa taa zilizosuniwa. Wal amali aljaliya, na amali tukufu. Kuitakifu ni katika taa zilizosuniwa, katika mambo yaliyosuniwa mojawapo ni kuitakifu. Wal amali aljaliya, na wal amali aljalila, na ni katika amali tukufu. Wal amali aljalila, na ni katika amali tukufu. Katika hizo amali tukufu mojawapo ni itikafu, na katika hizo taa zilizosuniwa mojawapo ni nini? Itikafu. Tumeelewana vizuri. Wal itikafu, na kuitakifu msikitini, minataati almustahabba, ni miongoni mwa taa zilizosuniwa. Katika zile taa, yani ibada zilizosuniwa, mojawapo ni itikafu. Lakini wal amali jalila, na katika amali zilizotukufu. Walihadha, na kwa ajili hii, sharaahu Allahu lana, ameifanya kuwa ni sheria hiyo kuitakifu Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Walihadha, na kwa ajili hii, sharaahu Allahu lana, ameifanya kuwa ni sheria hiyo kuitakifu Mwenyezi Mungu kwa upande wetu sisi. Waliman qablana, na kwa waliopita kabla yetu, minal umami, katika umma zilizopita, minar rijali wan nisai, katika wanaume na nani na wanawake. Tumefahamiana vizuri. Kwanza, qala Allahu Taala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahidina ila Ibrahima, na tukaahidi sisi kwa Ibrahima wa Ismaila na mwanawe Ismaila, an ya kwamba tahira baitia, itaharisheni nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya wenye kuzunguka hapo, wala akifina, na wenye kukaa hapo msikitini, warukai sujudi, na wenye kurukui na kusujudi. Tumefahamiana kwamba wale watakaokwenda kuzunguka Likaba waikutie nyumba ile iko safi. Tumefahamiana. Lakini na watakaokaa pembeni pembeni hadi msikitini, tumefahamiana, waikutie safi, na wale wanaoswali na kusujudi, wanaorukui na kusujudi waikutie safi. Pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira mwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mko macho? Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yaatakifu, anaitakifu fi kulli Ramadhana, katika kila Ramadhani, asharata ayamin, siku ngapi? 10, kuanzia mwezi 20 hadi uandame. Falamma kana alamu alladhi qubidha, na wakati ulipokuwa ni mwaka ambao atafishwa, fihi, ndani yake, itakafa 20 yauma, aliitakifu siku ngapi? 20. Kwa hiyo hata ukizidisha hamna tatizo, lakini kwa sisi taratibu hizo 10 kwanza zinatosha. Tumefahamiana eh? Sababu Mtume hakuendekeza sana mambo ya maisha ya dunia, kwa sababu anaitakifu huko kamtegemea Mungu, si kwamba ndo kaacha vyakula huko nyumbani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ndo Allah kaleta hiyo yake yakina Sheikh Musa, Allah kanini kaleta. Tumefahamiana, wanaiamini sana hiyo watu wa tablighi, Allah kanini kaleta. Siku moja nilimuuliza mtu wa tablighi, humsemo mnaukubali? Asema naukubali. Asema mimi siku moja nilikwenda tablighi, nimeacha mchele kidogo na nini na 20,000. Anasema niko kwenye itikafu, simu yangu kidogo nimeifungua na napata simu. Au uko wapi? Niko mahali fulani nimetoka. Basi ninakuja. Akaenda yule mtu akamwambia na kazi yangu unitendee. Akamwambia mimi ndo nipo hapa. Asema sina haraka nayo. Akanipa 700,000 za siku hizo, kwamba ninakupa pesa kabisa, ukirudi itengeneze. Kwa hiyo dua zake zimekubaliwa, Allah kanini kaleta zile pesa, sio kidogo. Kwa hiyo akafanya maarifa kidogo tu ya kuongeza, akakaa na mshiko wake, na ile kazi ilikuwa si kubwa kiasi hicho. Yeye fundi holding wa milango na nini. Sijui Sheikh Musa unasemaje? Allah kaleta. Siku moja aliniambia mtu mmoja wa tablighi walikuweko mkoa mmoja hapo Dar es Salaam, Wakawa weshamalizikiwa na huduma, wakawa wanakwenda msikitini hawana lolote, lakini kabla ya kuondoka walikaa duara wakamwomba Mungu awape riziki. Umefahamiana? Ndio wenyewe wakawa na yakini hawaombi, humuomba Mungu. Wenyewe wana Yasini 41 hizo, ichukueni hiyo dua Yasini 40, wanazisoma hizo, wanamuomba Mungu. Basi kama una safari ya kwenda India pia pesa utapata. Yasini ngapi hizo? Ichukueni 41. Watu wa tablighi, ingawa watu wana wadharau. Sasa wakamuomba Mungu pale, alafu wakabeba mizigo yao. Sasa wanasema baada ya kufika masafa hawajafika wanakokwenda, kuna mtu anakuja na pikipiki, akawasalimia vizuri, akasimama, jamani, mnakwenda wapi? Hapa hapa. Ambia, basi na mimi ni mtu wa kutoka toka, lakini muda huu kwanza nimenini, kwa hiyo nakupeni sadaka yangu itawasaidia. Akawapa 500,000. Kwa siku hizo si chini ya milioni kama 5 hizo, kwani pesa nyingi. Alafu yote enda zake, hawakumjua kuwa mtu kuwa ni mtu au vipi. Siku moja mimi nilikuwa natoka wapi, Kenya, Ijitimai, nikazungumza, nikakatakiwa mtu mmoja azungumze Arusha pale kwa Shehe Hambali. Nikazungumza mada pale, nikakaa, lakini sina pesa yoyote. Ameondoka huku, kuna mtu ndo hivyo, ukimtegemea mtu anakupelekesha. Sasa nimekaa navuta fikra, sina lolote, pesa mfukoni. Kama mlangoni kwa msikiti pale, nikaona mkono tu, nikaangalia nani anaitwa, nikasema mimi, mkono tu. Lakini nikaenda pale, yule mtu simuoni, naona mkono tu, akanipa mkono. Nilipo nini, mna pesa, zikanisaidia sana, nikashukuru. Sikumjua kwamba ni mtu gani, sababu siagana na mtu wala sijulikani na mtu yeyote. Si mambo ya khuruju fi sabilillahi zina nini mambo yake hizo, kipata muda tokeni. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hiyo tumepata ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alitakifu kila Ramadhani siku ngapi? 10. Lakini mwaka wa mwisho ule, falamma kana alamu alladhi kubidha, wakati ulipofika ule mwaka ambao amefishwa Mtume kafunga Ramadhani 9 eh? Amefishwa ndani yake, yani wa 10 hakukamilisha vizuri, ule ndo aliyokufa. Wakati alipofish falamma kana alamu alladhi qubida, wakati ulipokuwa ndio mwaka ambao amefishwa, fihi, ndani yake, itakafa 20 yauma, alitakifu siku ngapi? 20. Kwa maana hiyo inajuzu, tumefahamiana eh? Lakini alizozisemea kuzisisitiza ilikuwa ni 10 lile la mwisho. Kwa hiyo hiyo inawezekana ni juhudi yake ya ziada zaidi. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii Imamu al-Bukhari. Ama kwa upande wa dalili kuhusiana na amali hii ya itikafu kuwa ni sheria kwetu na waliopita kabla yetu na kwa wanaume na wanawake pia, wa ana Aisha, na kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, ameridhi Mwenyezi Mungu, zauji nabii, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zauji inatumika mke mume kilugha eh? Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatakifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, alikuwa akiitakifu siku za mwisho, alikuwa akiitakifu kumi la mwisho, siku 10 za mwisho, alikuwa akiitakifu siku 10 za mwisho min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, Hata tawaffahu Allahu, mpaka akamfisha yeye nani? Mungu. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakaitakifu baada yake, yani baada ya kufa kwake wake zake, kuonesha itikafu inawahusu wanaume na wanawake ndani ya msikiti. Tumefahamiana? Makatazo tu yazingatiwe, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, msichanganyike nao wanawake na hali ya kuwa mmeitakifu msikitini. Na kwa wanawake wapate ruhusa ya idhin, wapate ruhusa ya ume zao, na kama hana mume kwa wale wamiliki wao, baba, babu wa walezi wao. Tumefahamiana eh? Na dalili ya mwisho kwa leo hii kuhusiana na itikafu kuwa ni sheria, wa anna Aisha radhiyallahu anha qalat, na hadithi kutoka kwa Aisha vile vile amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yujawiru fil ashri al-awakhiri min Ramadhana, alikuwa akiitakifu kwa maana akiwa jirani na kumi hili la siku hizi za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayakulu, na alikuwa akisema, yani hakuwa mbali nazo, ndio ikatumika lugha yujawiru kwenye hadithi hii. Wayakulu, na alikuwa akisema, taharrau lailatal qadri, utafuteni usiku mtukufu, fil ashri al-awakhiri, katika siku kumi za mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Kuonesha Mtume alikuwa akiitakifu na alikuwa akihimiza. Kwa hiyo itikafu ni sheria, na kwa dalili tumeona kwa waliopita kabla yetu itikafu ilikuwa ni sheria kwenye aya hiyo ya 125 ya Suratul Baqara, wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya litaifina walakifina warukai sujudi. Na kwa upande wa kwetu sisi kuwa itikafu ni sheria ni hizo hadithi tulizosoma nne hizo. Na kwa upande wa kuwa itikafu ni sheria kwa wanaume na wanawake, ndiyo kama tulivyoona Mama Aisha walikuwa na wao wakiitakifu, na Mtume mwenyewe alikuwa akiitakifu na masahaba wake kadhalika. Kwa hiyo watukufu wanadarsa, watazamaji wa redio zetu hizi, kwa upande wa mkarara wetu huu Fiqhul Itikafi, tukiwa na kipindi hicho kinachoitwa Fiqhul Itikafi, ufahamu wa itikafu. Na kama tulivyosema, mkarara huu tumehusisha kwa swali zima la itikafu, ili popote ambapo mtu anakusudia kuitakifu, basi aitakifu akiwa analijua analolifanya, anajua fadhila zinazopatikana na afanye ibada yake kwa usahihi kabisa pasina kuwa na wasiwasi wote. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.